Kristo asifiwe wapendwa. Ni wakati mwingine mwema, Mungu amependa ama ameniongoza kuendeleza ujumbe kuhusu ahadi au ishara au dalili ni kitu kimoja. Ebu kuna mwingine anaweza jiuliza ishara tena, nimeongelelea kuhusu dalili tena ishara ni kitu kimoja. Ndio maana nilisema kwa video iliyopita kuna maneno yana maana moja lakini ni maneno tofauti tofauti, kama dalili, ishara au signs, ni same thing. Amen. So ninamshukuru Mungu kwa kutuamsha siku ya leo. Kuna wengine wametamani kuiona lakini hawakufanikiwa kuiona. So tunamshukuru Mungu. Kuna wengine pia hawana pumzi, wako kwa oxygen hospitalini, wanateseka kuteseka. Lakini sisi tazama, tumeamka siku ya leo, tunapumua, tunatembea freely, we are happy, tuna tunda la Roho ambalo ni furaha na amani na utulivu. Tunamshukuru Mungu sana. Ninapoanza, wacha Roho Mtakatifu akachukue usukani. Ninateka mkuu wa anga na jeshi lake, maroho zote za kuzimu zitakazotumwa kujitukuza, ninazishika mateka na kuziangamiza, hazina mamlaka. Wacha Mungu akafunike somo hili kwa damu yake ya thamani. Tunapoendelea hadi tamati, akawe nami, akatumie kinywa changu, pia wewe msikilizaji akakufinike kwa damu yake. Roho yoyote ya kuzimu inayohangaika kuteka watu, ninaishika mateka, haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu. So ataniongoza na nitafanya kitu kwa uwezo wake wa Roho Mtakatifu. Amen. Nilikuwa nimeongelelea ishara au dalili karibia tano kwa part 1 na 2, na kuna ishara niliyokuwa nimeongelelea au dalili niliyokuwa nimeongelelea ambayo ni maarifa ya kweli au ufunuo. Pia hii ni karama, neno la maarifa ni karama ya Roho Mtakatifu. So utajuaje una Roho Mtakatifu? Au utajuaje Roho Mtakatifu amefanya makao ndani yako? Nikasema Yesu Kristo alipoenda alituachia Roho Mtakatifu. Na alipopaa akaenda kwa Baba, alituachia ahadi ya kupewa Roho Mtakatifu. Na Yohana 14, sura ya 14 kuanzia mstari wa 15 ukienda hivyo nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Hatumuoni huyu Roho Mtakatifu wala hatumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana wanaomtambua ni wale waliokubali kufuata Yesu Kristo, wanafunzi wa Yesu Kristo, mitume, manabii, wale walioitwa wateule. Tunawaita watakatifu walioamua kumfuata Yesu Kristo, kumkubali kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakaacha mambo ya kidunia, wakaanza kutafuta maisha ya utakatifu. Maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Amen. Mungu anatupa ahadi ya Roho Mtakatifu. Anasema hatatuacha sisi yatima, bali atatuachia msaidizi. Yeye atakayetenda makuu ndani yetu, yeye atakayefanya makao ndani yetu, yeye atakaye kuja na karama hizi za rohoni na tunda la rohoni na kutusaidia sisi kama waliookoka ama waliokiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tusihangaike wala tusifadhaike, bali atatuongoza kwa kila jambo tutakalofanya tukiwa ndani yake na yeye akiwa ndani yetu. Amen. So nitaongelelea deep about maarifa. Nilisikia Roho Mtakatifu ananishawishi bado anasisitiza sana maarifa ya kweli na mafunuo. Maarifa, jinsi nilivyosema, ni karama mojawapo. Ukisoma Wakorintho 12 hapo nitaenda after hii, nitaenda nitasoma deep after sasa kwenda kwa karama. Dalili ingine ni maarifa. Nilikuwa nimeiongelelea lakini sikuiongelelea deep, na kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu ameongeza na pia ningependa kukiongeza kwa hii point ama dalili ama ishara ya maarifa ya kweli na mafunuo. Maarifa ya kweli ni karama. Maarifa ni karama. Knowledge of truth. Roho Mtakatifu anapofanya makao ndani yako mpendwa, utakuwa na knowledge, utakuwa na maarifa, utakuwa na mafunuo, yani utajua, utakuwa unajua neno la Mungu. Anapoongea, anapokuongelesha, most of the time Roho Mtakatifu hutuongelesha kupitia kwa neno. Utakuwa na hayo maarifa ya kujua siri nyingi katika ulimwengu wa kiroho. Utajua jinsi Mungu anavyotufunulia mambo, utajua jinsi anavyotuongelesha kupitia kwa neno lake takatifu na kutufunulia pia maono na ndoto. Yeye hutuonyesha kama alivyokuwa anaonyesha mitume maono. Wakina mitume Paulo walikuwa na Roho Mtakatifu, ndiposa waliweza kuona maono. Wakina Yohana Mtakatifu alikuwa na Roho Mtakatifu, ndiposa akafunuliwa mambo yote ya ufunuo. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. So na Roho Mtakatifu yote yanafunuliwa, tunapata mafunuo, tunapata maarifa ya kweli, knowledge of truth. Kila kitu katika ulimwengu wa kiroho kitawekwa wazi. Hatutakuwa wapumbavu tena, hatutabaki kwa giza, jinsi alivyosema katika Yohana wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 27. Atatufundisha ye mwenyewe, atatufundisha. Hatuhitaji mtu atufundishe, bali anapokaa ndani yetu. Ndiposa unaona tunabadilika kila kukicha. Unapomuita Mungu, nifunulie, niko katika njia sahihi, anakufunulia mambo ambayo mtu mwingine hawezi kukufunza. Yeye ndiye mwalimu wa maana na maana, na yeye ndiye mwalimu pekee mwenye ana maarifa na ana hekima kuliko mwanadamu yeyote au falme yoyote hapa duniani. Amen. Mafunuo, sisi wote tunajua mafunuo. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, utajuaje yuko? Kupitia mafunuo, atakufunulia mambo. Utaona kama wengine wanatoa ushuhuda, walienda mbinguni, walishuhudia hiki na hiki. Ina maana watu hawa wana Roho Mtakatifu, wamebatizwa kwa Roho Mtakatifu. They have received the baptism of the Holy Spirit. That's why he is able to take them to see things which are very far. Revelations, Revelations. Ina maana ako ndani yao, amefanya makao ndani yetu, tunakuwa kitu kimoja na yeye. So hakuna kitu chochote atakacho tuficha yeye. So hakuna kitu ambacho Roho atakacho tuficha sisi waliompokea. Ataweka kila kitu wazi katika ulimwengu wa kiroho. Vyote vilivyo sirini atatuwekea wazi. Hapo hiyo ndiyo dalili ingine, maarifa ya kweli na mafunuo. Na hizi vitu ziko katika Biblia. Hata manabii wa kale walikuwa na roho, ndiposa walikuwa wanaona mambo mengi, wakina Danieli, wakina Isaya, wakina nabii Isaya, wakina Yeremia. Watu hawa walikuwa na Roho Mtakatifu, ndiposa walikuwa wanaonyeshwa mambo, revelations, mafunuo makubwa makubwa. Mungu alikuwa ndani yao, alikuwa amefanya makao ndani yao, nao walikuwa wamemkubali. Amen. So hiyo ni dalili ingine. So dalili ya mwisho, na sio mwisho kabisa, maana nitaongelelea pia karama. Nilikuwa nimeongelelea nguvu, tukaongelelea kunena kwa lugha, upendo kwa Kristo, na pia katika upendo ningependa tena kuweka msisitizo karama ya upendo. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 13, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, Kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upato uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo mimi si kitu. Amen. Hilo ni neno la Mungu, sio mimi ninayenena, bali ni Roho Mtakatifu anayenena. Ni neno la Mungu na liko katika Biblia, liko katika kitabu kitakatifu. Ijapokuwa unanena kwa lugha ya malaika, ijapokuwa uko na maarifa, umejua siri zote, Ijapokuwa unatoa unabii, lakini bila upendo. Dalili nyingine ya kujua kuwa una Roho Mtakatifu ndani yako ni upendo kwa Kristo. Unataka ufurahishe Kristo, nilizungumzia. Na ingine kupenda jirani, mpende jirani, mpende Kristo, mpende nini Mungu na roho yako na moyo wako na nguvu zako zote. Na ingine mpende jirani yako, penda kila mtu sawasawa, hakuwa adui. Kuna wale ambao ndio wanatuwazia mabaya, hawataki kutuona. Yaani sisi katika ulimwengu tunaoishi kuna yani tunachukiwa. Kuna watu wengine unachukiwa bila reason, lakini Mungu anasema watu kama hawa ni kama majirani, adui zetu ni kama majirani. Tupende majirani zetu, tupende watu hawa. Amen. Tunawapenda kwa sababu Mungu mwenyewe ni upendo. So anapokaa ndani yetu, huo upendo unajidhihirisha. So hiyo upendo wapendwa, iwe ndani yetu. Una ishara hiyo, ni dalili. Upendo kwa Kristo na upendo kwa wenzetu, maadui zetu. Hiyo ni dalili au ishara ya kuwa una Roho Mtakatifu. Na upendo umesisitizwa sana. Inasemekana ijapokuwa una unabii, hizi karama zingine zote uko nazo, unatembea ndani, lakini bila upendo, upendo unaweza kukuzuia usiingie mbinguni mpendwa. Upendo tu ni kitu kidogo hivyo kikitamkwa, lakini ni kikubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Amen. So wapendwa, tujiangalie sana. Tumuombe Mungu kama ulikuwa umepungukiwa na upendo kwa Kristo au kwa wenzetu, kuanzia sasa tuanze kuomba hiyo karama ya upendo. Upendo ni tunda na tena ni karama la Roho Mtakatifu. Tunapompokea litajidhihirisha ndani yetu. Kuna watu watatufanyia mabaya, kuna watu watatuona kama sisi ni nini, lakini bado kwa sababu Roho anakaa ndani yetu, tutajipata tunaendelea kumpenda mtu huyu, tutajipata tunaendelea kupenda adui zetu. Amen. So hiyo pia ni dalili upendo. Dalili ingine ni karama za rohoni, karama za Roho Mtakatifu. Obvious, you cannot have the karama gifts of the Holy Spirit without the Holy Spirit. Hauwezi kuwa na karama za Roho Mtakatifu bila Roho Mtakatifu. Tutasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 12, tukishuka hivyo tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Basi ndugu zangu, kuhusu karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa watu wa mataifa, yani hawakuwa wamemjua Mungu, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizo sema. Walikuwa wamefata maashera, wamefata madagoni, miungu ya Wafilisti, miungu ambayo haina lolote wala chochote. Kama mlivyoongozwa kwa Mungu kusema Yesu, kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho. Unaona, hauwezi kukiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha isipokuwa katika Roho. Amen. Basi kuna karama tofauti. Haya, tuendelee kuona karama hizi ni zipi. Bali Roho ni yeye yule. Tena kuna huduma tofauti na Bwana ni yeye yule. Kuna huduma tofauti, hizi karama ni tofauti, lakini yule Roho Mtakatifu ni yule yule, sio eti kuna roho tofauti tofauti ambazo zinapeana hizi karama. Roho Mtakatifu ni yeye yule yule mmoja, Mungu wetu.
Lakini sasa kuna karama tofauti na huduma tofauti. Mnisikize vizuri hapa. Kisha kuna uwezo tofauti wa kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Mungu ni yule yule yeye mmoja aliye na uwezo tofauti wa kutenda, maana tuna karama tofauti tofauti. Roho Mtakatifu anapofanya makao, kuna mwingine sasa tutaendelea, tunapoendelea kusoma tutaona sasa hizi karama zenyewe. Wacha mstari wa 7 inasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Ehe, tunapewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja, yani tunasaidiana, we base on others, like nabii anaweza saidia yule mwenye yani ana karama ingine kama kunena kwa lugha, mwingine ana nenia maarifa, huyu anaweza kuwa mwalimu akatufunza, yule mwenye ako na hekima anaweza funza mwingine aliye na imani. Unaona hizi vitu yani tuna it's like a mutual dependence, yani tunasaidiana, tuna benefitiana. Unaona, huyu ana benefit, huyu mwingine naye pia ana benefit. Yani si eti tuko parasite mtu mmoja tuna base kwa eno, yani huyu anasaidia huyu, like mutual interaction. Kuna kusaidiana katika karama. Maana naweza kuwa na karama kama mimi, naweza kuwa na karama ya maarifa au ya tongue au prophecy, na nikapata ule mwenye ako na discernment ya kupambanua au ya knowledge, nikamsikiza maarifa. Yani huyu mtu anajua tu, ukifata mafundisho yake ni mazuri sana, ukifata jinsi anavyotenda kazi yake, miujiza anayoifanya, unabii anaotoa, yani anajua kupambanua, na kuna mwingine anajua kutafsiri lugha, na mwingine anajua yani kunena kwa lugha, vitu kama hizo. Yani unatamani, maana Roho Mtakatifu gifts, karama zake ni za kutamanisha. Yani ninazipenda karama hizi zote na natamani, sijui kama wewe mpendwa pia unatamani kuwa na karama hizi zote, lakini mimi kibinafsi, mimi kama mimi ningetamani yani Roho hata aniachie hizi karama zote, maana zina faida kubwa katika ulimwengu wa roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Sasa tutaendelea kuona karama hizi ni zipi. Mstari wa 4. No, sorry, mstari wa 8. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Hekima is wisdom, yani una hekima, yani jinsi unavyofanya mambo yako mtu anajua huyu mtu ana roho. Hekima unayotumia kwa kutenda kazi ya Bwana, mtu anajua huyu mtu ana hekima, yani wisdom, you are wise. Vitu zenye unafanya zinaonyesha. Timotheo, waraka wa Paulo kwa Timotheo, inasema tuna Mungu mmoja tu ambaye ni Mungu wa hekima, only one, yani Mungu mwenyewe ni Mungu mmoja aliye na hekima, yani hakuna mtu mwingine aliye na hekima kama za Mungu. Sasa akikaa ndani yetu atatupea, maana tumekuwa kitu kimoja, tumeungana, hii hekima itaonekana. Obvious, kuna part, kisehemu cha hekima ambayo itaonekana kwa mtu, maana akikaa ndani yetu yeye, karama hizi ni zake, na karama hizi anatugawia, na tunapozifanyia kazi ama zinapoonekana ndani yetu, ina maana kuwa yeye ndiye anayejidhihirisha na wala sio sisi. Sisi ni vyombo tu, sisi ni vyombo tuliowekwa na Bwana, au tunatumika kwa kazi ya Mungu wetu. Kuna hekima na mwingine neno la maarifa, yani gift of knowledge. Unajua tu jinsi nilivyosema, hii imekuwa maarifa ya kweli. Unajua, una knowledge, yani una maarifa katika ulimwengu wa kiroho, una maarifa kuhusu neno, una maarifa. Wewe ndiye unayefunza wenzako, unafundisha wenzako jinsi ya kutafsiri hili neno la Mungu, jinsi unavyotakikana kusoma neno la Mungu, jinsi unavyotaka, yani unavyosikia, yani sauti ya Mungu, jinsi yani ya kusikia sauti ya Mungu, yani uko na knowledge ya kufundisha watu jinsi ya kuishi kwa imani, jinsi ya kufanya hivi vitu Vyote katika ulimwengu wa roho wa nuru. Bwana Yesu apewe sifa. So maarifa pia ni karama nzuri sana, na mtamani sana anapofufuka ndani yako au anapoingia ndani yako, tamani sana knowledge. Maana ukiwa na karama ya knowledge hakuna kitu ambacho kitakupumbuaza. Hata ulimwengu wa falme zile za giza zitakuogopa, maana unajua kuna kitu unakijua. Hauwezi fata njia, hauwezi angamizwa na adui, hauwezi angamizwa na ibilisi na jeshi lake, maana una maarifa. Ukisoma katika Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini unapompokea Roho Mtakatifu, kuna wengine hawana Roho Mtakatifu, ndio maana wana sway, wana swing from kanisa moja la uongo, manabii wa uongo, hawajui huyu ni wa uongo. Wanapoletewa vitu kutoka kuzimu wanatumia tu. Lakini Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, anapokuelimisha, anapokuweka hili neno la maarifa ndani yako, utajua mpendwa, utajua ni yupi wa uongo, ni yupi anatumia akili zake, ni yupi wa Mungu. Na hapo itakuwa ni njia nzuri sana ya kujinasua katika mitego yote ya falme za giza, Amen. Apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule. Kuna mwingine ana karama ya imani, faith. Sote tuna imani, tuna imani kwa neno la Mungu, tuna imani kuwa mitume walikuweko, tunaamini manabii wa zamani walikuweko, tunaamini Mungu huwa anatupigania vita, tunaamini tunapomuita Mungu yeye hututetea, tunaamini Mungu anaweza tuinua. Unaona, hiyo ni imani. Kila mtu ana imani yake, na hiyo karama almost waumini wote wako na imani. Ndiposa tunamtafuta Mungu tunapopata shida, tunatumai kuwa tuna imani na matumaini kuwa tukikimbililia kwa nyumba ya Bwana ama tukienda kwa mtumishi wa Bwana mambo yote yatakuwa sawa. Amen. Hiyo ni imani. Na yeye yule mwingine imani katika roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja, roho yule yule wa Korinto, ile roho yule mtakatifu, roho yule unajuaje ako ndani yako? Atakupa pia utakuwa na unabii. Kuna unabii ambao utakuwa ndani yako. I mean, ngoja unabii, nimerush karama ya kuponya. Karama ya kuponya, yani you heal the sick. Unapoitwa njoo uombe mtoto fulani, unapata huyo mtoto amepona, sifa na utukufu zinamrudia Mungu. Maana sio sisi ni vyombo, jinsi ninavyosema, tunajishusha ili Mungu ainuliwe, maana yeye Roho Mtakatifu aliye ndani yetu ndiye aliye na uwezo wa kufanya hayo yote. So kuponya, unaponya magonjwa, kila aina ya magonjwa. Tumepewa mamlaka pia. Anapokaa ndani yetu tuna mamlaka ya kuponya kila mtu. Ako hospitalini, ako hali mahututi, unaweza kuomba akapona. Unaweza hata fufua yule aliye katika nini process ya kuaga ama aliye kufa. Tuna uwezo, maana Roho Mtakatifu ni mkuu, ana uwezo pia wa kufufua mfu. Maana anasema tukimwamini, tukikaa na yeye sawasawa, tukienda katika njia zake, tutafanya mambo makuu na makubwa kuliko yale ambaye mwanawe alitenda, Yesu Kristo. Amen. So na mwingine matendo ya miujiza, performing miracles, you healing, uta miracles. Tunajua miujiza kama vile Yesu alifanya miujiza akabadilisha maji kuwa divai. Unaona, hizo ni miujiza. Kufufua waliokuwa wamekufa, kuponya magonjwa, hizo ni miujiza, miracles. Utakuwa anapokaa ndani yako hizo miracles, utaponya watu. Unajua huu ni muujiza, huyu mtu alikuwa amekufa lakini nimemfufua, huu ni muujiza, watu watashangaa. Na hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Amen. Au anapokaa ndani yako utakuwa tuna hiyo kitu ndani yako. So miujiza tunaijua, tutafanya mambo makubwa ambayo yatashangaza, yanawacha watu vinywa wazi. Hizo ni miujiza, miracles, yani kitu ambayo haiwezi aminika kwa mtu ambaye hajaokoka, na mtu ambaye amfati Mungu atashangaa.
Na wote wanapoona kuna miujiza watu huamini kupitia, wengine huokoka kupitia hizi miujiza. Kama wengine Yesu alipokuwa anafufua, alipobadilisha vitu, hiyo nini maji kuwa divai, watu waliamini. Kutoka hapo sasa imani yao ikafanya wakafanyaje? Wakamwamini Yesu, wakatoka katika giza wakakuja katika nuru. Amen. So pia hiyo ina umuhimu wake katika ulimwengu wa kiroho, karama ya muujiza. So nitaendelea na mwingine unabii. So kuna wengine wanatabiri, kuna wengine wanaona, kuna mwingine unabii ni ile prophecy, unatabiri kile kitakuja, na tumeona wengi wakina Isaya. Tunaweza tumia mfano wa Old Testament ama Agano la Kale. Kuna manabii wakina Hosea, the minor, wale wadogo na wale wakubwa, wakina Isaya, wakina Yeremia, Ezekieli. Tunawaona wakina Danieli, wakina Hosea, yani walikuwa manabii wale wa Mungu wa zamani, wakina Amos. So Mungu alikuwa anatumia manabii, na tunapompokea Zekaria pia alikuwa among the prophet in the old Agano la Kale. So tunapompokea tunakuwa na unabii, tunatabiri hiki kitafanyika kesho, na kweli mvua inanyesha, mvua haitanyesha. Ni kwa vile tuna nguvu za Roho Mtakatifu, tumempokea. Sasa hiyo ndio dalili hizi karama zinajidhihirisha, zinatoka ndani yetu. So ni hiyo karama ya unabii tutakuwa nayo, tunatabiri. Wengine ni waonaji, anapotaka tu kitu katika ulimwengu wa kiroho, bora akuwe amejiconnect, automatically vitu zinaanza kujidhihirisha. Unaona, wengine ni waonaji katika prophecy. Kuna ule anatabiri yatakayo kuja, kuna mwingine mafunuo anayafunua, anaona, anaenda anaona. Kuna mwingine naye ni muonaji tu, yule anaona vitu, ujumbe Mungu anapotaka kumtumia ni bado ni huyu ni nabii. So na mwingine, na kwa unabii pia tunaona katika agano la Agano Jipya, Yohana, hizo mafunuo zote, unaona mafunuo zote alizoona, nabii huwa wanafunuliwa, manabii huwa wanafunuliwa, prophecy wanafunuliwa, na hii prophecy itakuja kuna sometimes itakuja kukua fulfilled kwa hii prophecy ya ufunuo huo, unabii ulio katika Ufunuo, na tunaona kuna siku vitakuja kujieka wazi. Amen. So na mwingine kupambanua roho, discernment of spirits. Kuna mwingine anajua kupambanua huyu ni roho wa kutoka wapi na huyu ni wa wapi. Kama ni mawazo yako anakuambia wewe hapana, this is your own thoughts. Na kama ni Mungu amekutuma kweli, atajua Mungu yuko mahali hapa. Na kama ni shetani pia atatambua kuna kitu hapa ambacho si cha kawaida, huyu ni shetani. Maana ya kitu 1 2 3 ataambiwa katika ulimwengu wa kiroho na huyu Roho Mtakatifu anayekaa ndani yake. So utajua kupambanua ni ipi ya Mungu, na lazima ukuwe na Roho Mtakatifu ndiposa uweze kupambanua. Bila Roho Mtakatifu utapotea mpendwa. Bila Roho Mtakatifu hakuna maarifa yoyote utakayokuwa nayo kuhusu kupambanua, discernment of spirit. Na mwingine aina ya lugha. So lugha pia tumenena ni mojawapo dalili kuwa una Roho Mtakatifu. Yuda pale sura ya kwanza mstari wa 20. Tunaponena kwa lugha tunaongeza imani yetu inapanda, na pia kunena kwa lugha imesisitizwa, imewekelewa msisitizo sana Bibiliani. Yani it's a point, it's a serious point. Kunena kwa lugha tuna take it serious, maana imezungumzwa katika Wakorintho na pia kwa Biblia. Ukiangalia Agano Jipya, kunena kwa lugha inaongeza nini? Inaongeza imani yetu kwa Mungu na pia inakuza karama hizi zingine. So ukiwa na imani kwa Mungu, imani inapoongezeka, pia vipawa vingine au karama zingine hizi zinaendelea kukua ndani yako. Amen. So nitasoma Wakorintho wa kwanza sura ikiwa ya 14, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza.
Hii karama ya unabii na kunena kwa lugha. Ufuatilieni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kutoa unabii. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. Hii nilikuwa nimefundisha. Anenaye kwa lugha anasema na Mungu, anasema na Mungu, hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Unaponena mambo ya siri katika roho yako, unanena na Mungu. Unaona, sasa imani yako itapanda. Utataka sana kujua mambo mengi. Ninanena kwa lugha, je, hii iko hivi na hivi, wacha niende. Unapoendelea kukua katika kunena kwa lugha, yani uko katika kiwango kingine, unafunuliwa mambo ya siri, mambo makubwa sana. Na hii pia itajenga hizi karama zingine, itasharpen. Unapo increase your faith in God, hizi karama zingine automatically zitakuja kuanza kufufuka ndani yako. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye nabii husema na watu maneno ya watu wa kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Yeye pia anenaye kwa lugha, bali atoaye unabii hulijenga kanisa. Yeye anajenga nafsi yake. Ndio nasema unaponena kwa lugha unajenga nafsi yako. Kwa njia gani? Imani yako inapanda, na hapo karama zingine zitaanza kuonekana ndani yako. Yani utakuwa kiroho, na ule nabii hujenga kanisa ya na Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, tutajuaje? Ni hizi dalili hizi. Tutakuwa na unabii na kunena kwa lugha na hizi zinginezo, maana atoa unabii mkuu ya Paulo anaendelea kuongea hayo yote. So na mwingine fasiri za lugha. Na kuna mwingine ambaye anajua tu kutafsiri lugha, yani ana tafsiri, yani ana what do we call it in English? To kutafsiri, yani kuclarify. Unaona, mtu huyu anajua kutafsiri, yani maana yake, anajua kutoa maana ya hiyo lugha unayonena. Huyu ananena hivi, unavyoanza kunena yeye anafuatilia, anakuambia hii iko hivi na hivi, amenena hivi, Mungu yuaja, tubuni, ama hii iko hivi na hivi. Kuna mwenye amepewa hiyo karama, lakini ukiwa unakaa kwa Roho na yeye anakaa ndani yako, ndiposa hizi karama zote zitaweza kuonekana ndani yako. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho. Unaona, ni msisitizo Paulo anaeka, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho, na huyo mmoja bila Roho, huyo mmoja Roho Mtakatifu, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Unaona, Roho yule yule, maana ile Roho Mtakatifu anaye, tunapomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, tukitubu, tukikengeuka kutoka, tukigeuka kutoka kwa njia mbaya na tuanze kuishi maisha ya utakatifu, yeye ataanza kujidhihirisha ndani yetu, na hizi vitu zote, hizi karama zote, upendo, au uta struggle, mafunuo nini, mafunuo ya kweli, maarifa nini, vitakuwa vinaonekana. Na mostly tutaacha dhambi, tutaanza kuishi maisha ya utakatifu, tutasahau dhambi, maana Roho mwenyewe ni mtakatifu, na akikaa mahali anataka chombo hicho kikuwe kitakatifu. Ndiposa anapokuja anatubadilisha, tunakaa maisha ya kitakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Amen. So ya mwisho, dalili ya mwisho ama ishara. Dalili is the same as ishara. So dalili ya mwisho ni, au ishara ya mwisho ni unakuwa na ujasiri kwa wokovu wako. Tutasoma Warumi 8:16 tusikie inasema aje. Utakuwa na ujasiri, hiyo ni dalili sasa ya mwisho ya kuonyesha kuwa una Roho Mtakatifu. Mungu una Roho Mtakatifu una Roho wa Mungu ndani yako. Sorry, kung'ang'ana ni lazima, maana pia sisi tunajifunza. And if you are new to camera, vitu kama hizo hufanyika, but with the time Mungu anakuja na kujenga strongly. Unaona hakuna vizuizi wala kujikwakwa. So Warumi 8, nitasoma tu mstari wa 16, inasema hivi: Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya yeye mwenyewe. Utakuwa na ujasiri, unashuhudia, mimi nimeokoka, nimemkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mimi niko hivi, Roho anakaa ndani. Yaani unakuwa na ujasiri wa kunena. Tutaendelea kusoma. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu, yeye hushuhudia ndani yetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Utashuhudia tu matendo yake, watu watajua tu huyu ni mwokovu kwa jinsi wewe unavyoenda na ujasiri wako na muonekano wako. Amen. Hiyo itakuwa ni dalili mojawapo kuwa Roho Mtakatifu amefanya makao ndani yako. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithiu pamoja na Kristo. Sasa kama sisi ni watoto wake, tuko warithi wa Mungu, na warithi wa Mungu ni pamoja na Kristo ambaye ni mwanake. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Tunateswa, yani utakuwa na ujasiri, utaishi vile Kristo alivyoishi. Utataka kuishi kama ni kufunga, kama ni kukaa jangwani, kama ni kuteseka, ili ufanane na Yesu, ufanane na Mungu. Yani una ujasiri, unabeba ule mzigo ambao Kristo alibeba. Kufukuzwa, kukataliwa, kusimangwa, kuchekwa, kudharauliwa, lakini uko na ujasiri, unasimamisha bendera ya Mungu, unabeba bendera ya Kristo juu, unafanana kama yeye. Amen. Maana we unajua we ni mtoto wa Mungu. Ushakubali kuwa wewe, umekukiri kuwa Bwana na Mwokozi, Bwana ni Mwokozi na nini wa maisha yangu. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa wewe lije hili au lile, wewe utataka kuishi maisha ya utakatifu, utataka kufanana na yeye. Hautataka kitu chochote cha kidunia, utajitenga na vitu vyote vya kidunia. Yaani una ujasiri, unabeba bendera yake. Wakisema hiki ni kibaya, akikufundisha njia, mimi ndimi njia ya uzima, fanya hiki na hiki, utajitenga, utataka ukwe na yeye, utafunga, utaomba masaa marefu, utalala nje kwa baridi, utaenda kwa milima kutafuta uso wa Bwana. Amen. Yaani utataka ufanane na yeye 100%. Huo ujasiri na thibitisho na kukiri, Yaani udhihirisho, kitu kilicho ndani yako, huo msukumo, huo wa ujasiri. Yaani unataka ufanye mambo kama Kristo, unataka uishi jangwani kama yeye, unataka yani unapitia yote yote, mateso nini, yani uko sawa. Uko sawa sana, una ujasiri wako, bado unatembea katika njia zake, unafanya kila kitu jinsi alivyofanya, despite of all the things he passed through. Amen. Amen, amen, amen. Nakushukuru kwa kufuatilia somo hili. Tuombe kwa kufunga somo hili na Roho Mtakatifu akajidhihirisha. Mtakatifu wa watakatifu, Bwana uishie, uketie juu sana katika kiti chako cha enzi mahali pasiri. Ninaliinua jina lako, ninalihimidi, Mtakatifu wa watakatifu. Hakuna kama wewe, Mungu mkuu. Baba, tazama umewafunza watu wako neno hili. Baba, wacha neno hili wakalifanyie kazi. Wacha neno hili likajidhihirishe ndani yao. Wacha neno hili likawasaidie. Wacha wakajue, wakawe na maarifa. Inasemekana katika neno lako unasema, ukija ndani yetu, ukikaa ndani yetu, utakuja na karama hizi, utakuja na tunda. Kama kuna mtu yeyote alikuwa amepungukiwa na upendo, Baba mjaze sasa, akapende jirani yake, akapende adui, akakupende, akatake kufanana na wewe, akakupende wewe kwa kutii sauti yako, kwa kukuogopa, kwa kwenda kwa njia zilizonyooka, kwa kuenda katika uaminifu kwa kazi, kwa kutenda mambo ambayo unakusudia tutende. Baba, kuna wale ambao Roho Mtakatifu alikuwa ametulia ndani yao kwa sababu walikuwa bize, walikuwa katika mbio ya maisha huku na huku, katika harakati za kutafuta maisha, lakini sasa wanakiri kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi, wanakukubali upya, wanapokea Roho Mtakatifu. Baba, kaa ndani yao, fanya makao ndani yao na Wajenge Mungu, ufanye kile ambacho unataka uwafanyie na sio kile ambacho wao wanataka kufanya. Kwa somo hili Mungu, wacha ukafufuke upya, wacha dalili hizi au ishara hizi zikaonekane ndani yao. Ninawafunika kwa damu yako. Unapopanda kile ambacho umepanda, adui asije akapanda magugu, akaiba kile ambacho kiko ndani yao akapanda magugu. Tunamteka, hana mamlaka yoyote. Tunakifunika kile utakachoweka unapoenda kukaa pale, unapofanya makao, na kifunika kitu kile utakachokiacha ndani ya mtu huyu, mtumishi huyu, kwa damu yako Baba. Wacha kikazae matunda, wacha kikaonekane, wacha akashuhudie ukuu wako, wacha akashuhudie kuwa Mungu unaishi na Roho wako anaishi ndani yetu. Asante Mungu kwa matendo utakayo weka ndani ya mtu huyu. Asante Mungu. Pokea sifa na utukufu, maana wastahili Mungu mkuu. Na ni katika jina safi na kuu la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.